Kituo chenu cha utafiti kina majukumu ya kitaifa ya kuzalisha mbegu, lakini ya kutengeneza mbegu. Tunatengeneza mbegu bora za mahindi, za miogo, za michikichi, za pamba, tukishirikiana na wadau wa mbegu. Wengine mbegu wanafanya utafiti, lakini wengine wengi huwa wanazalisha tu mbegu. Lakini vituo vya utafiti vinafanya kazi ya kutengeneza mbegu inayoendana na wakati, inayojibu changamoto za wakati uliopo sasa. Sasa tunafanya hivyo kwa mazao karibu yote yanayolimwa katika eneo hili la Kilosa: mpunga, mtama, alizeti, viazi vitamu, pamba na mengine. Kilimo ni kazi ya kujivunia kabisa. Hata kama unaendesha gari la milioni 400, lazima kwanza ule ugali au ule ndizi, na ndizi hainogi au ugali haunogi kama hakuna mchicha. Kwa hiyo kilimo, kuna watu wanaionea aibu, lakini kilimo ndio habari ya mjini kwa sasa, na kwa miaka miwili mitatu 10 ijayo watu wote wataona thamani ya kilimo. Angalia ndizi kama ile pale, ni kwa sababu mtaalamu wa kilimo ameweka ujuzi wake kwenye uzalishaji wake. Tulikuwa tunaenda kufanya maonesho mbali, tukasema unaendaje kujenga kwa jirani unaacha nyumbani? Tukarudi kwenye kata. Mwaka jana tulifanya Msowero, mwaka huu tumefanya Rudewa. Lakini kwa kweli teknolojia zilizoletwa mahali hapa ni za kubadilisha maisha ya mtu kutoka katika umaskini kuwa katika utajiri.